Wetu hawa wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa kutoa idhini na kutoa kipaumbele cha kufanyika kwa mafunzo kwa viongozi na wataalamu wa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendelea kuwapambania wananchi wake kupitia falsafa yake ya 4R. Wizara ya Katiba na Sheria ni miongoni mwa vinara wa utekelezaji wa 4R ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Kupitia falsafa hizi, wizara imewezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya sheria pamoja na msaada wa kisheria unaoendelea kutolewa bure nchini, ambapo hadi sasa wizara imefikia mikoa saba na mpaka sasa tunaendelea na mikoa mingine minne ambayo ni Songwe, Mara, Morogoro na mkoa huu wa Iringa, ambayo itafanya kuwa jumla ya mikoa 11 kufikiwa mpaka mwisho wa mwezi huu. Malengo ya kutoa elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ni pamoja na kuwajengea uwezo washiriki kuhusu haki na wajibu wao, kuongezea uelewa washiriki kwenye masuala ya uraia, haki za binadamu, misingi ya utawala bora, demokrasia, serikali za mitaa na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kuwawezesha walengwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa tumejipanga vyema kutoa elimu kwa wajumbe wa kamati za usalama za wilaya, watendaji wa kata na baadhi ya wataalamu wa halmashauri. Mada zitakazowasilishwa zitahusu haki na wajibu wa jamii, demokrasia na utawala bora, madaraka ya umma na ulinzi na usalama wa nchi. Kwa kuzingatia dhana ya ushirikishaji, elimu hiyo itatolewa na wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Jeshi la Polisi. Niwasihi ndugu washiriki kushiriki vyema katika mafunzo haya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimkaribishe aliyeandaliwa ili akukaribishe ili uweze kutoa hotuba ya kuongoza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.